Akawaambia watu wake, angalieni watu wa wana wa Israeli ni wengi tena wana nguvu kuliko sisi. Haya na tuwatendee kwa akili, wasije wakaongezeka tena, kukitokea vita wao nao wasije wakashikamana na adui zetu na kupigana nasi na kutoka katika nchi hii. Basi wakaweka wasimamizi juu yao wawatese kwa mizigo yao, na wakamjengea Farao miji ya kuweka akiba, Pithomu na Rameses. Lakini kwa kadiri ya walivyowatesa ndivyo walivyoongezeka na kuzidi kuenea, nao walichukiwa kwa sababu ya wana wa Israeli. Wamisri wakawatumikisha wana wa Israeli kwa ukali, wakawafanya maisha yao kuwa uchungu kwa kazi ngumu, kazi ya chokaa na matofali na kila namna ya kazi ya mashamba, kwa kazi zao zote walizowatumikisha kwa ukali. Bwana Yesu apewe sifa. Tunajua wana wa Israeli walienda utumwani wapi? Misri. Na wakati wanakwenda Misri walikuwa wengi. Walipofika Misri ilionekana wako wengi kuliko wa Misri. Biblia inasema, Bwana Yesu asifiwe sana, walizidi kuongezeka na kuwa wengi. Tena anasema wengi mno. Amen. Na ile nchi ya Misri wakaijaza wao wana wa Israeli. Sasa inakuja, wangapi wanamfahamu Yusufu? Uliwahi kumsikia Yusufu? Yuko Mwanzo kule, ameelezwa kule Mwanzo. Akainuka mtawala au mfalme kutawala Misri ambaye alikuwa ni Farao, lakini akumjua Yusufu. Nisikilize vizuri. Akaanza kushambuliana na wana. Tunaposema wana wa Israeli ni taifa la watu waliookoka pia, si ndio? Sisi ni taifa la watu walio. Farao akaanza kufanya mipango yao kwamba hawa wana wa Israeli hao watakapoendelea kuna mambo yatatokea ambayo tutayaona hapa. Wewe umeokoka, ulianza vizuri na watu wakakupenda sana, kanawili, lakini kafika sehemu akainuka mtawala asiyekujua wewe. Sema amen. Inawezekana aliinuka mtawala wa kiburi, akainuka mtawala wa magonjwa juu yako, akutese. Amen. Saa nyingine niliwaambia siku ile ya kujiponya kwamba Mungu huwa anaruhusu mambo. Saa nyingine akuanga. Nikawaambia Mungu huwa ajaribu mtu, anaruhusu mambo ili akuangalie unaendaje, unavukaje. Na akisharuhusu hayo majaribu, Mungu anajua mlango wa kutokea wewe. Na nikasema aweza karuhusu jaribu ambalo huna uwezo nalo wewe. Si tunaelewana? Kwa hiyo hawa wana wa Israeli walipewa majaribu mengi sana, yaliruhusiwa kupitia kwa Farao. Unamsikia Farao anasema hawa watu ni wengi, hawa watu ni, anazungumza wale wana wa Israeli ni wengi. Alafu anasema pamoja na kuwa wengi wana nguvu. Watu waliookoka ni wengi, wanaomjua Mungu wana nguvu kuliko wapagani, lakini mpaka waelewe nguvu yao ikoje. Shetani anatambua kabisa kwamba mtu aliyeokoka ana nguvu kuliko yeye. Usipojitambua Utajinyongonyeza wewe mwenyewe, kwa sababu nguvu ile ya kushinda wewe uitambui ingawa umeokoka. Ufanyeje uitambue? Ni pale kutafuta uso wa Bwana kwa nguvu. Haleluya. Nifurahi, nilikuwa nasikia watu leo wanaomba omba sana vizuri sana. Mimi nilikuwa naombea huko, nafikiri mlikuwa mnanisikia. Nilikuwa naomba taratibu, lakini baadaye nikaona sauti imepaa. Nilikwambia haihitaji watu wakushike mkono au wakusukume. Unajua mara kwa mara ukitaka ufaulu wewe mtu uliyeokoka, sio maombi ya mwano. Maombi ya mwano yanaongeza kampani katika kuomba, lakini ukijitoa nafsi yako kumuomba Mungu lazima akusikilize, kwa sababu wewe ndio unayejua shida zako. Unaweza ukawaambia watu wengine wasikupe kampani. Maombi yako mwenyewe ukijizatiti ukamuomba Mungu. Wala kuna watu wanaomba wala watangazi, wewe huwezi kujua anaomba. Huwezi kujua. Bwana Yesu atusaidie. Huwezi kujua anaomba, anaomba, anaombea kanisa, anaombea watu, basi Mungu anamsikiliza. Lakini watu wengi naona akisikia maombi yako sehemu fulani anakimbia huko. Jiombee kwanza nafsi yako. Haleluya. Akasema wana nguvu kuliko sisi. Analitambua hiyo Farao. Shetani anajua kabisa mtu aliyeokoka kisawasawa ana nguvu kuliko yeye, kwa sababu unachokitegemea wewe ni Mungu peke yake, utegemei msaada mwingine. Maana yake Mungu akikuacha, niliwaambia Yesu siku ile anasema, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona unaniacha? Sio kwamba Mungu alikuwa amemwacha, alikuwa amempa mtihani huo. Mara kwa mara mtu anayejinyenyekeza chini ya mkono wa Bwana ndiye anayezungumza na Mungu. Shetani haogopi kwamba we ni nani. Shetani anachokiogopa nguvu ya Mungu ndani yako. Si unanielewa? Na anachokiogopa mtu ukiwa mnyenyekevu, mtu sio mbishi, ukiambiwa fanya kazi ya Mungu nafanya. Hawa wana wa Israeli walitumikishwa kwa nguvu. Nilikuwa naangalia kipengele fulani hiki, anasema tuwatendeje hawa watu, maana wana nguvu alafu ni wengi mno. Unajua neno lililotumika la kuwatendea pale, anasema tuwatende kwa akili. Farao alichokitumia ni kuwatenda kwa nini? Kwa akili. Akatumia akili hao watu wafanyeje? Awaendesheje? Kuna kaneno hapo pia ukitoka kwenye akili, anasema wasije wakaongezeka. Jinsi unapopanda daraja la wokovu ndipo nguvu ya Mungu inazidi kuenea. Jinsi unavyozofika ndivyo upagani unavyokunyemelea. Bwana Yesu atusaidie. Ukidhoofika tukaanza mambo yako, upagani lazima ukunyemelee. Neema ya Mungu ikishuka kwako na ukaendelea kuitafuta neema ya Bwana, unaongezeka kiroho, utaongezeka kiufahamu, utaongezeka jinsi ya kumfahamu Mungu, ufanye nini na nini usifanye. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema kajambo kengine kwamba nawaambia maneno haya kwamba wana nguvu, tuwatende kwa akili, wasije wakaongezeka, ikitokea vita wakaungana na adui zetu wakatupiga. Shetani anajua. Na yeye, wewe unasema adui yako ni shetani. Si unasema hivyo? Na yeye anasema adui yangu ni fulani. Kwa sababu mnapigana vita. Wewe unasema adui yangu ni shetani, na yeye anasema adui yangu ni wewe. Haleluya. Kwa hiyo lazima upambanue kwamba ni kitu gani kimeinuka katika maisha yangu ambacho hakikuwepo. Utakwenda kuangalia kule mbele jinsi ambavyo walitengeneza mbinu nyingi sana. Shetani ana mbinu nyingi sana. Ana mbinu nyingi sana. Ana ila nyingi sana. Unaweza kuwa umeamka asubuhi ukasema leo nakwenda kuomba, akakuletea mambo mengi sana, usiende. Ukashtukia watu wanaingia labda saa 7, saa 6, ukashtukia saa 9 inakuta ndio unataka kwenda kuoga. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake lazima akutende kwa akili. Au unataka kuondoka kwenda ibadani, Akaingia mgeni. Na mimi ni hivi msimamo wangu siku ya ibada, hata angekuja nani, twende ibadani kwanza. Kama kuna mazungumzo tukitoka ibadani tutaongea. Sasa wewe unaweza ukazuiliwa na jirani, nimekuja kusalimia jirani, ukakaa ukaanza ibada, Yesu ndiye atafungua sifa. Eti kwa mfano kwa umepata matatizo, amekuja kukusalimia, anafungua ibada kwa maombi, sijui akimaliza kufungua ibada, anapokwenda kukupa ile nini mnaita nini, kakukushika mkono, ndio sadaka hiyo. Alafu mkimaliza mnaanza neno, ilikuwaje, ilitokeaje? Neno likiisha, kama kuna kachakula mnakula, alafu mnaagana. Huku hujui yanayoendelea Jumapili, hujui yanayoendelea Jumatano. Na mimi narudia kusema wapendwa, na mimi ni mtu mzima, ni mimi nimemtumikia Mungu muda mrefu, nafahamu. Ukishaanza kuziona ibada za Mungu ni ngumu kwako, mambo ya kwako yakawa ni mepesi, kuisha. Utabakiza historia tu. Tusidanganyane, utabakiza historia. Haleluya. Hivi nilikuwa najiuliza sana, labda na wewe utajiuliza, kwa nini watu wanachelewa ibadani? Kwa nini watu hawai ibadani? Kwa nini watu ni watoro ibadani, hasa Jumapili? Haleluya. Nikwambie kitu hiki, mpaka najiuliza, ndio maana wa Sabato wanapika Ijumaa ili wasichelewe Sabato yao. Maana kama hatapika Jumamosi, ile Jumamosi inafika asubuhi anaanza kuhangaikia kupika. Wana Samos, wana hotpot. Kwani wanapikaga Jumamosi? Uliwahi kuwaona? Nyie mnaoishi nao. Mwingine akasema mnakula viporo. Kuna mtu asiyekula kiporo hapa? Nyosha mkono wewe ambaye uli kiporo. Wali ukiupika mkaura usiku kalala, asubuhi sio kiporo. Na mnaunywea chai. Tujitahidi kuwazidi wale watu Mafarisayo. Ikifika Jumapili ukiona saa 1 ile saa 2, sukuma watoto waje ibadani. Kama ni chai waandalie usiku, weka kwenye samos. Kama kuna mikate pale. Sasa wengine Jumapili ndio anaanza kutuma watu sokoni. Hiyo ndiyo ibada, eh? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wahi sana ibadani, uyasikilize maneno ya Mungu. Usihangaike na hayo mavyakula. Andaa unapomaliza chakula jioni, kama kuna samos unaandaa, kama ni chai, kama kuna vitafunwa. Tena viazi vikilala kwa wataalamu wa afya vinakuwa vizuri sana kuliko vile vyenye moto. Kama ni viazi, kama ni mkate nini, unaandaa. Ikifika ile saa 2 mmesha kunywa, mmemaliza, wapi? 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 Kanisani. Ibada unaweza kwenda kwenye ibada ya misiba, njoo kanisani. Unaweza kaenda kwenye ibada ya kuchelewa na change shilingi 500. Ngoja, ngoja. Una change hapa? Hamna change. Una change mpaka mwisho change ikikosa analazimika anunue kitumbua cha 100 ili apewe 400. Wakati ungekuja na 500 hiyo kanisani ukamshukuru Mungu, Mungu akakubariki, akakupa maisha mema. Unazunguka. Kuna watu wanazunguka, anatoka kule kwenu uliko, amekosa change mpaka shule ya Kasota, ana hajapata change tu, anasema ngoja nikimbie Machinji. Bahati nzuri anakimbia kwenda Machinji, anakuta pale kwa Audax Roman pale akapata change. Una nani filimbi? Tuna pipi za filimbi. Nipe kale ka pipi ka filimbi. Wewe usikujiuliza mwenyewe kwa nini ununue pipi hiyo ya filimbi? Unachelewa, unakuta watu wameshaendelea. Uyaishi haya unayofundishwa, hakuna mtu atakuja kukufundisha tofauti na sisi. Bwana Yesu atusaidie. Hayupo. Hayupo. Unakuja ibadani mwako ile saa 6:30 tumeshaondoka. Ila sasa ukiwaacha ile sasa wanazunguka pipi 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 pipi, wanazunguka, wako kwenye mlimao, wamesharudi, wako kwenye bomba la maji, wanakaa, hujakaa vizuri, fulani njoo nikuone.
Hizi siku sita zote hizi ulishindwa kumuona mpaka umuone kanisani. Bwana Yesu atusaidie. Tuwe watu waliokomaa, tuwe watu wasikivu, tuwe watu wa kuyaishi maneno ya Mungu. Huyu Farao anambia tu hawa watu ni wengi na wameongezeka, tuwatende kwa akili hawa, ili kitokea jambo lolote wasishikamane. Kuna neno moja hapa pia nilikuwa naliangalia hapa, anasema hapa Farao kwamba tuweke walinzi. Walinzi. Wangapi wanafahamu walinzi? Kazi ya mlinzi tunaijua. Anasema tuweke nini? Biblia inasema hivi, pamoja na Farao kuyafanya mambo hayo, jinsi walivyowatesa hawa wana wa Misri, wanawatesa sana, Farao anawatesa. Anasema jinsi walivyowatesa, kadiri walivyowatesa na wao walizidi kuongezeka zaidi na kuenea. Ukiona shetani amekubana sehemu fulani na sehemu fulani, piga vile vita, uwe hodari. Kuna silaha za Mungu za kutwaa ili ushindane na yule shetani. Akikutafuta naona pamoja na kukutafuta kukutesa, anaona unaongezeka kila leo. Anataka kuzuia usiende ibadani, anaona unashika begi lako na Biblia yako unaelekea ibadani. Anakuona mchango umekulemea. Unajua, ngoja nikwambie, jana ni jana, my God, no, juzi nilikuwa nawaambia hivi, ukisoma Biblia inasema usile chakula cha nini? Cha nini? Cha uvivu. Chakula cha, nikawa nawaambia kwamba unajua chakula cha uvivu ni nini? Sio ule uvivu wa kutofaa. Yaani maana yake ni kwamba mtu anakula chakula hajakitumikia, cha uvivu hicho. Tunakulisha neno la Mungu wakati ulitendei yake, ni uvivu. Bwana Yesu atusaidie. Chakula cha uvivu. We uko nyumbani hapa, umeacha watoto nyumbani, unafanya kazi mwenyewe, hawataki kufanya kazi, alafu wanakaa mezani wanakula chakula cha uvivu. Amen. Samani. Wewe umeshughulika toka asubuhi na jioni, unazunguka huko, umetafuta chakula, watoto wametepesha suruali huku, alafu mama anapika ugali pale nyumbani, unaiva mboga inaiva, alafu unaona inatokea huko kama umeme wa radi. Na mzee nataka kula, lakini toka asubuhi hajafanya chochote. Mnakaa. Kama kuna kanyama utakawai wewe, atakawai yule ambaye amekula chakula cha uvivu. Wapo watu wa namna hiyo, chakula cha uvivu. Wewe fuatilia, wavivu wanakula kuliko mtu yoyote. Si useme amina. Mvivu anakula kuliko mtu yoyote. Kwa hiyo usile chakula cha uvivu. Jitahidi sana kuja ibadani, uitendee haki ibada ya Jumapili, uitendee haki ibada ya Jumatano, uitendee haki ibada ya Ijumaa, uitendee haki maombi. Usiache. Hivi watu wakiugua sio wanakwenda kuchekiwa afya? We afya yako ya kiroho inachekiwa wapi? Kanisani, kwenye neno la Mungu. Hivi daktari kule unapofika akakuta labda una malaria, sasa anakupa dozi na kuandikia dozi, na daktari huwa hagawi vidonge, si ndio?
Daktari anakuandikia dawa na kwamba anakuambia nenda kwenye dirisha lile pharmacy. Ukifika pharmacy dirisha alikupi vidonge, yuko anayehusika kugawa kutoa nini? Vidonge. Hata kanisani iko hivyo hivyo. Mchungaji anahubiri, kuna walimu atafundisha fundisha, hata kama atafundisha yeye, haleluya, anakuambia nenda ikupasavyo. Yesu alikuwa akiwaponya watu, alikuwa waache waende. Anasema nenda mkajionyeshe kwa makuhani, atawaonyesha jinsi ikupasavyo kutenda. Utahudhuria ibada, utaona raha. Hata kama ulikuwa unaumwa, utasikia nguvu ya magonjwa inatoka yenyewe, inatoka yenyewe, inaondoka. Ukiingia ibadani una furaha, hata magonjwa yanakuacha. Unapoingia ibadani kwa huzuni, ndiyo hiyo ya kuteswa. Utateswa kwa ukali. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Amen. Shetani ukiona ameruhusu jambo fulani kutendeka kwako, sio Mungu. Shetani akaruhusu tu. Wewe ulikuwa unakunywa pombe, akasema usinywe pombe leo, wiki inayofuata unakunywa pombe. Sio Mungu huyo. Mungu akiokoa mtu anamuokoa kabisa. Mtu anakuwa kwa shetani anasema mimi Mungu amenifanya. Shetani kuna mambo mengine anayafanya kwa kulingana na tabia yako uliyo nayo wewe. Anapochungulia ndani anaona hakuna kitu, lazima akutese kwa mizigo mikali. Halo. Mungu wetu sana tufahamisha, fanya hili mwanangu. Inawezekana hata leo umekuja ibadani sasa, si kwa majuto, umekuja ili umsikilize Mungu akutoe pointi ile uliyofikia Jumatano, hii ya Ijumaa ikupeleke Jumapili, ya Jumapili itakupeleka tena ukusogeza kule mbele, ili ukifanya kazi. Niliwaambia hivi, tukiazimia kufanya kazi kwa pamoja na kwa umoja, wala shetani hata kama angeinuka namna gani hatuwezi. Haleluya. Hebu jiangalie miaka 10 iliyopita nyuma, ulikuwa hivi? Eti jiangalie tu miaka 10 iliyopita. Inawezekana ulikuwa hujaokoka miaka 10 ile ya nyuma. Leo umeokoka, unaona tofauti. Akasema neno lingine hapa. Bwana Yesu atusaidie. Haleluya. Anasema wakamjengea miji Farao ili apate mahali pa kuweka akiba. Hiyo yote anatafuta awatese wana wa Israeli wasipate nafasi. Unapokuwa unafanya shughuli nyingi bila kukumbuka ibada, ni njia ambayo shetani anaitumia kukugandamiza wewe usifikiri kwamba kuna Mungu ninayetaka nimsikilize. Mara unakaa, sijui leo niende, sijui nisiende, ila naona ni mbali, nitatembea. Hiyo ni mojawapo ya zoezi. Hapa huwezi kuvaa tracksuit ukafanya zoezi. Zoezi lako ni kutoka kule Bethsaida ulipokuja hapa, zoezi tosha. Kifua kitakuachia, miguu itanyooka. Yesu useme amen. Hiyo ni zoezi tosha. Sasa unakaa, mimi sasa leo ibada ya leo Jumatano. Jamani, ulikosa Jumatano, ungepata maneno mazuri wewe ambao kuwepo. Tujitahidi. Alishainuka shetani asiyejua mambo yako, lakini yuko Mungu anayejua mambo yako. Hata shetani afanye namna gani, yuko Mungu anayejua mambo yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Jana nilikuwa na kazi yara toka kutembea. Nilipofika sijawahi kupanda ule mlima huko huko Kapiri Point huko. Ndugu yangu, niliona gari kama inataka kurudi wapi? Nyuma. Nikaona hapa mimi Bwana nifanyeje? Nikaona nakemea taratibu. Nguvu imeisha. Sio kwamba nguvu imeisha, haina nguvu. Ule mlima unazidi hata siwa Kasiko kule Bukoba. Napanda nasikia nikasema hii gari mimi naifahamu. Nikairudisha hapa kidogo. Ndugu yangu ilichomoka. Nikasema asante Yesu. Kuna sehemu nyingine unafika kwenye milima inakuia migumu.
Kuna mambo yanakuja unaanza kulaumu watu. Usishike watu, likabili mwenyewe, libebe mwenyewe, liombee mwenyewe. Watakao kusaidia kuomba watakupa msaada kwa sababu wewe ni mojawapo katika kiungo chao. Hakuna jambo linaloshindikana. Ukiona jambo limetokea sana, jambo likitokea watu wengi wanakimbia kuanza kulaumu. Usilaumu, kimbia nalo wewe, ulichukulia hatua. Linawezekana, hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Kwa wanadamu hayawezekani, lakini kwa Mungu hakuna linaloshindikana. Ulikuwa na nguvu ya kupiga vita, uliposikia mizigo ukaanza kuchoka. Sema amen. Sema amen. Anasema ukali waliotumikishwa wana wa Israeli ukayafanya maisha yao kuwa magumu. Sema amen. Yalikuwa magumu kwa sababu gani? Walipewa kazi ya chokaa, kuchimba chokaa, wakaiona ni ngumu. Matofali wakaona ni ngumu. Wangapi waliwahi kufyatua tofali hapa? Uliwahi kufyatua tofali? Kumbe hamjawahi kufyatua tofali. Mimi nimefyatua sana tofali. Saa nyingine ile tofali ukiweka, ukitoa kwenye ile fyatulio inang'ang'ania mpaka tukawa tunatengeneza mlenda. Si ni mlenda, si ni nini? Ruzunga. Unaitengeneza ya makonda, alafu na unaweka mle mwenye nini? Mwenye fyatulio. Ukiweka ule udongo, ukija kubeba hivi inateleza. Pyu. Wakatumikishwa hao watu walikuwa hawakuzoea kufyatua tofali. Inawezekana wewe ukiwa upaganini ulikuwa hujazoea kuingia kanisani au kuomba au kupata magonjwa ulionayo. Ikafika sehemu nyingine mtu akamfumu Mungu. Kabla sijaokoka sikuwa na magonjwa ya namna hii. Nani alikwambia ulikuwa nayo ilikuwa hajaathirika? Ukiokoka unakuwa wazi. Na nikwambie mpendwa, ukishaokoka umeingia kwenye vita. Umeingia vitani. Vita ya kila namna. Uchumi, kudharauliwa, kulala njaa, kukosa pesa, familia kukugeukia, yani kila kitu. Watu wakakuona kama ufai. La, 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 la. Samani. Samani. Nitakupigia baba, niko kanisani. Haleluya. Nilikuwa nasoma ma message siku nzima. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapookoka Flora, yale ambayo kuyaona utayaona kwenye wokovu. Mungu atajuaje umesimama usiposhinda majaribu? Mungu atajuaje umesimama usipovumilia? Mungu atajuaje wewe umeokoka usipokuwa na upendo? Mungu atajuaje umeokoka usipokuwa na utu wema? Mungu atajuaje umeokoka usipokuwa na fadhili? Amen. Amen. Tunakwenda kubadilisha pesa, si ndio? Mwezi unaoanza huo. Wewe kaa nazo sasa. Ukikaa nayo utatuletea tuchomee matofali. Utachomea tofali usipokwenda kubadilisha. Uliamua wewe kuzibadilisha? Yuko mkuu wa nchi anasema tufanye 1 2 3. Na Mungu kwetu hivyo anasema leo wewe Margaret fanya hili, lazima ufanye. Usipofanya utapata hasara wewe, sio yeye aliyekuagiza. Neema ya Bwana inatuijia, tunacheza cheza. Baraka za Mungu zinatuijia, tunacheza cheza. Haleluya. Neema ya Mungu ikikushukia unatakiwa ishikilie. Ukiona kamwili kako kana afya, ndio wakati wa kufanya kazi ya Mungu sasa, maana haumwi. Ndio wakati wa kujitoa sasa. Kama ni kwenye maombi, tunaingia saa 5, unawahi saa 3, saa 5 kasoro, Tunaingia saa 7 na wai saa 6. Hakuna atakaye kuondolea mzigo wako tofauti na Bwana Yesu, na huwezi kuondolewa mzigo usipompelekea mzigo wako Bwana Yesu. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi walikuwa kwenye dini za ulimwengu? Ulikuwa huko? Wangapi tumepita kwenye dini za ulimwengu huko? Hivi kwenye dini za ulimwengu kuna mchezo? Usipofuata masharti aliyosema padri, sio alisema mchungaji, amesema askofu, huwezi kubatizwa. Usipopita kwenye masharti yanayokuambia kwamba lazima si tuende hivi, hata kama utapata msiba hawatazika. Wanayaishi yale waliojiwekea. Lakini sisi kwa sababu hatuko chini ya sheria, tuko chini ya neema, tuyaishi yale yanayofanana na neema tuliyoagizwa kuyafanya. Wewe unateseka, umebebeshwa mara kichomi, umebebeshwa mara sukari, umebebeshwa mara kansa, unatumikishwa kwa mambo hayo. Ni kwa sababu gani unatumikishwa? Huyu shetani amekutenda kwa akili. Mpaka uijue akili anayotumia shetani. Sema kwamba watu wengi wanamjua shetani, lakini mbinu anazozitumia wengi hawaelewi. Unaweza ukamjua kama kwamba huyu shetani amenijia, ananiambia nikanywe pombe, huyu ni shetani, lakini ametumia mbinu gani mpaka akafika kuambia kunywa pombe? Mbinu anazozitumia wengi hawajui. Unaweza kuwa umeokoka ukaingia kwenye mtego, hujaiba, hujafanya nini, ukaingia kwenye mtego wa kupokea rushwa. Halo. Ukashikia tu umeingizwa kwa akili ukapokea nini? Rushwa. Na Biblia inasema rushwa hupotosha, rushwa hupoteza haki ya watu. Na ndiyo maana sehemu yoyote, mahali popote ambao kuna rushwa, hakuna maendeleo ya aina yoyote. Haleluya. Amen. Hakuna maendeleo yoyote. Ukitoa rushwa au ukapokea rushwa, Mungu hayuko ndani yako. Kwa kipindi kifupi utafaidi. Labda mtu amekuletea milioni 600, ukasema niache, ngoja mimi niichukue, nitakwenda kutubu kanisani. Kumbe hujui hapa katikati unaweza kukutana na mauti kabla hujaenda kutubu. Lazima utumie neema ya Bwana kuyajua mambo ya Mungu tuyaishi. Wala usiwe na nafasi yoyote ya kuficha jambo lolote unalolipata kwa ajili ya maisha yako ya baadaye. Sema kabisa. Na Mungu anawapenda watu wanaokuwa kwenye kweli, na kweli na kuweka huru. Usitoke nyumbani leo, ngoja nikamdanganye mchungaji. Unidanganye mimi, unamdanganya Mungu aliyekuumba. Leo nimepanga lazima kieleweke, nitakamdanganya mchungaji. Hapana. Ndani ya moyo wako kuna mateso. Nimesoma jambo lingine hao watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Waliteswa kwa kila namna ya kazi. Kila namna. Ikija kuchoma nyasi, ikija sio kufanya nini, wanafanya. Lakini tunakumbuka wakati anatoka utumwani Misri, walifika sehemu tena wakakumbuka kule walikokuwa wanateswa. Unaweza kuwa umeokoka ukatamani kurudi Misri. Ulitoka kwenye pombe, ulitoka huko kwenye hayo toka nimeokoka, yani naumwa tu, Bwana hajaniponya. Usiwaze hayo. Usiwaze. Sema hivi, nimechoka mimi kutumikishwa na shetani kwa ila, kwa ujanja, kwa akili, kwa ukali. Nimechoka. Sasa nataka nimfate Mungu aliye hai. Mungu nisaidie, Mungu niponye. Huwa nawapa mfano mzuri tu. Yule mama aliyetokwa damu miaka 12 yule, lisikie jambo hilo. Miaka 10 na kitu mtu anatokwa damu kila siku itwapo leo. Lakini alijenga tabia ya kumwamini Mungu. Akajenga tabia ya kumwamini mponyaji.
Siku moja ilipofika tayari akaenda akagusa pindo, wala kuwekewa mikono, aligusa pindo na ile msiba wake, mateso yake akafanya nini? Yakaisha. Wangapi wamefika Lugalo hapa? Nani amefika Lugalo hapa? Waliofika Lugalo. Ukifika Lugalo utatamani, utakuwa unalala kanisani. Kuna watu waliopata majanga wakati wa vita ya Kagera. Huu mguu haupo, huu haupo, huu mkono haupo, huu mkono ni kiwiliwili tu, anachezaga hapo tu. Wengine wamejaribu kuwatafutia viungo bandia, anakula tu hapa hapa kama mtu. Wewe una mikono yote, una miguu yote, unafanya biashara, Mungu anakubariki, unatoka nyumbani, unapata nafasi ya kwenda kufanya kazi, unatoka nyumbani, unakwenda popote, unatembea unapotaka. Yule toka vita zimeisha, hajui, hawezi kutembea kutoka hapa kwenda huko, labda wambebe kwenye gari. Unashindwa kumtukuza Mungu, unashindwa kumuinua Mungu. Kuna watu wanateseka, lakini wewe uko free. Bwana Yesu atusaidie. Wakatumikishwa kwa kazi. Maana yake hata wewe kama ufanyi kazi za Mungu hizi, ipo kazi utakayotumikishwa na shetani, atakutafutia kazi. Usipofanya kazi ya Mungu, shetani lazima atafute kazi ya kukupa. Anaweza akakupa umbea, si useme amina. Akakupa uchawi, akakupa uongo, akakupa masengenyo, akakupa mambo mabaya sana. Nilikuwa namsikiza daktari mmoja anasema, ukiona mtu amekuwa mkali sana, aambiliki, ashikiki, inawezekana na vidonda vya tumbo. Mimi sio daktari, si ni kweli kwamba vidonda vya tumbo vina uwezo wa kuchukua mambo mengi sana, hata akili? Ni kweli? Kumbe mnajua. Unajichukia tu, una panic. Sikia tu ghafla umekataa kwenda kanisani. Sio ghafla, yani umefanya jambo ambalo halieleweki. Bwana Yesu atusaidie. Hawa wana wa Israeli walipewa kazi nyingi za kufanya. Wewe umepewa kazi gani unaifanya? Aidha kukaa nyumbani tu umetulia. Na hiyo siku kazi kukaa tu. Eti kukaa si kazi. Kutembea si kazi. Umetafutiwa kazi za kufanya. Leo nakwambia hivi, yuko Mungu aliye hai atakayesababisha uishi. Mimi wanapenda sana kuangalia mahubiri mbalimbali. Jana nikamwona mtu mmoja alikuwa anaombewa. Anasema, ndio baba, ndio baba, niponye baba, nakuponya sasa. Ndio baba, ndio baba, nakubariki. Ndio baba, mnamo mwakani majira kama haya utakuwa tajiri kuliko matajiri wote. Wewe tajiri wa maneno tu. Utajiri una formula zake, Mungu alishaelekeza. Kama kuna utajiri wa kuokota njiani, wote watauokota wawe matajiri. Iko formula ya wewe kupata utajiri na iko formula ya wewe kutokupata utajiri. Alipomaliza sema tena, baba, nakumbuka baba, siku ile uliponiombea katika ile nani, yale maombi si mangapi, mimi sijui kuna maombi si mangapi ya makaratasi, mimi sielewi. Siku hiyo hiyo usiku nikafunguka. Mwingine anasema unaona hili lipanya. Jamani, mtu naishi Kakebe, una hata smartphone, eti umeona lipanya likubwa, panya buku. Ili hapa mtume, ili Kakebe huko Mama Nkwaya. Una touch wewe, una simu ya touch? Unayo? Hii simu ya hivi ya kuyagura. Utenayo? Sasa ango olero mbera kwenu uko sio na mchungaji, alafu olea sasa niwashuhudie Usiku nilipochukua vifaa vya kiroho. Vifaa vya kiroho ni maombi na kuwa utayari, na Yesu Kristo ndio kifaa cha kiroho, si maji wala pilipili wala chumvi wala mambo mengine wala udongo. Vifaa vya kiroho ni Yesu mwenyewe. Mradi umekuwa hodari, hatimaye uwe hodari. Akasema, hey, unaona nilipiga hii picha panya huyu unayemwona mkubwa, ndiyo mtume. Akawa amenani, wewe una simu hata ya batani, ulimpigaje huyo? Alafu saa hiyo hiyo anaonekana kwenye nini? Kwenye TV. Hamjaangalia? Anaonekana panya huyo huyo. Nikaona mtoto mmoja amekunya kufuli kama la kwetu tunafungia mlango huu. Mtoto wa miezi 4 amekunya kufuli. Shetani anatesa watu. Halo. Na wewe usiamini. Inawezekana unachepuka tu. Sasa hatujui. Tukiachana hapa tukaaga makutano, inawezekana unachepuka. Mwingine kwamba haya sasa tujiungamanishe. Ukishindwa kujiungamanisha mahali unapoabudu, huwezi ukajiungamanisha kwenye TV ambayo iko Morogoro. Umeshindwa hapa. Hey. Tulia. Yesu aweza fanya, ila wewe huwezi kufanya. Wewe utampelekea hoja zake, utamtwika fadhaa zako zote kupitia watumishi wa Mungu. Sisi hatuponyi, tunaweka mikono kwa niaba, tunamwambia Mungu mponye mtu huyu. Sio mchungaji Ruto umeniponya, umeniponya. Sijakuponya mimi, yuko Mungu anayenitumia mimi kuponya wewe. Mungu ndiye anayeponya, sio sisi. Bwana Yesu atusaidie. Jenga imani yako kwa Kristo. Msingi bora ni kujenga imani yako katika Kristo. Nikamwona mwingine, nimalizie hapo. Nikamwona mwingine anasema, nashukuru nilikuwa nalima eka 20 napata mahindi gunia 6. Nilipokuja kuchukua vifaa vile vya kiroho nikavimimina shambani, nikajiungamanisha na udongo wangu. Mtume ndio. Hey. Sema, sema mtume ndio, sema. Nimevuna magunia 2000. Mambo mengine yako wazi, uongo uko wazi. Pingeni shetani naye atakimbia. Ndio nimeleta. Huyu Mungu ni wa ajabu. Nikasema kama iko hivi eka 20 napata gunia 2000. Na mimi naenda kujiungamanisha. Eka 20 maana yake eka 20 kila gunia, kila eka magunia 100 eti. Labda ya Israeli. Kuna vitu vingine viko wazi vinapumbaza watu. Wewe mshike Kristo, haya mambo mengine sijui vifaa vya kiroho, sijui nini nini, kwa sababu njia iendayo uzimani ni nyembamba. Ni nyembamba. Njia inayoenda upotevuni ni pana, wanapita watu wa aina zote. Ili upate sarenda ndani ya maisha yako, muamini Kristo aondoe shida na tabu na mateso ulionayo. Usiku unaota, mchana unaota. Kuna wengine anapokuwa anatembea na anasinzia kwa anaota. Hey, naenda kanisani. Anauliza mwenyewe njiani, hii ndio njia ya kwenda kanisani? Nimefika wapi hapa kwa Kibeshi? Na kuona anaona hivi hapa ndio penyewe. Hujawahi kuona unakwenda bafuni kuoga maji halafu uogi? Hujawahi kuona imekutokea? Sema amen. Sema amen. Unaenda kuoga maji bafuni alafu unayaacha uogi. Wangapi jana na leo umekula chakula bila kuomba? Hujaomba. Walipotenga tu, karibu baba chakula, karibu baba, ukaingiamo tu haraka haraka. Piu. Wangapi? Utanyosha mkono? Huwezi, kwa sababu hutaki kupona. Ungekuwa unataka kupona ungenyoosha. Wangapi hawakuomba? Wangapi walipokula kamshikaki kale hawakuomba? Eti vipi? Ulinunua kamshikaki, uliomba? Ulifika tu kuchukua mdenge.
Katupa huko. Yuko mtawala asiyekujua wewe, lazima akutese ili usiteseke. Haleluya. Inabidi umfuate Kristo. Wakati Farao, na kwenda kumalizia hapo, wakati Farao alipoona mambo haya, si amesema tuwatende kwa akili, akabidi afanye njia nyingine, kwamba hawa watu wana nguvu, hawa watu wameongezeka sana, na watu wanaoongezeka sana ni watoto wa kiume. Watoto wa kike hawana tatizo. Ni kwa nini aliyasema maneno hayo? Alijua watoto wa kiume ndio watakao kwenda vitani. Zamani watoto wa kike walikuwa waendi vitani. Akasema tuwatende hawa kwa ukali. Akawatafuta wale wazalisha wawili, Shifra na Pua, kwamba njooni hapa niwaagize. Kuna hao wanawake wa Kiebrania watakapokuwa wanabeba mimba na kwenda kujifungua, nyinyi wazalisha nendeni mkawazalishe. Sema amen. Nenda mkawazalishe. Mtakapofika kuwazalisha, mkiona mtoto mwanaume mtupe mtoni, akiwa mtoto wa kike muhifadhi. Haleluya. Alipita njia isiyo ya kwake Farao. Alifikiri anaongea na watu wasiomjua Mungu, kumbe wale watu Pua na Shifra walikuwa wameokoka. Wakamkubalia mfalme, ndio tutafanya. Naomba unisikilize na malizia hapo. Wakasema mfalme, tutafanya. Wanawake wakaanza kujifungua wa Kiebrania, watoto wa kiume. Farao anasubiri kwenda kupelekewa kwamba jamani, leo amejifungua wanawake 20, watoto wa kiume tumewatupa mtoni. Amesubiri wapi? Mwishowe akaamua kufunga safari kuwafuata. Anawauliza, nyinyi Shifra na Pua, mbona sijaona mtoto wa kiume hawajazaliwa? Unajua majibu yao yalikuwa mepesi tu, kwamba unajua mfalme Farao, unajua wanawake wa Kiebrania wana nguvu kuliko wanawake wa Kimisri. Wakiwa tayari kwenda kujifungua, tunapofika kwenda kuwazalisha, tunakuta walishajizalisha na wameficha watoto wa kiume. Halo, unategemea nini hapo? Vipi wewe uliyeokoka? Mimi lilishaniuzi sana. Tunamtafuta mume wako leo, yupo humo ndani amelala. Amen. Nilikwambia hata kama mume wako anatenda shida ambayo wewe unaiona kwamba anakuonea, usitoe siri zake kwa watu wa mataifa. Bwana Yesu atusaidie. Hifadhi nguvu ya familia yako, usiropoke. Mimi sitaki, mimi nimeokoka. Hilo umo limelala umo. Hujaokoka wewe. Unaona hawa hapa. Na leo watuma ni mfalme, si mfalme huyu Farao. Lakini wanamwambia sisi wanawake wa Kiebrania. Sio kwamba walitumia uongo, ni neema walioipata ili wawafiche watu wa Mungu waliookoka. Sisi tuna neema kuliko wapagani. Sema amen. Hata kama wangepita barabarani wakayasikia maneno haya, neema aliyo nayo mtu aliyeokoka tofauti na mtu wa mataifa. Na ndiyo maana lugha za watu waliookoka ni nyepesi, vaa yao ni nyepesi, tembea yao ni nyepesi, sema yao ni nyepesi, kwa sababu watu hawa wameokoka. Hata kama watakuonea, Yesu atasimama upande wao. Haleluya. Mungu akajua watu hawa Shifra na Pua ni watu wanayenicha mimi. Sasa aliwapa zawadi, aliwasimamishia nyumba. Sasa wanafuata mimi sitaki kulea mwizi mimi. Huyo huyo mtoto wangu huyo momo, fuateni. Mwehu, hifadhi kwa muda. Mpagani Rahabu Kaaba alisemaje? Wanamuuliza mpita, sema sijawaona, aliwaficha. Mtumishi wa Mungu, unapopata neema usichezee.